Tumekuja ili tukusikilize, tumekuja ili tukuoneshe mahitaji mbalimbali tunayobeba. Neno lako limesema hakuna aliyekusogelea Bwana akarudi mikono mitupu. Tunaamini hatutatoka mahali hapa kama vile tumeweza kuingia. Kuna kitu utafanya katika maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo. Tunachapa makofi na yowe kwa ajili ya Bwana Yesu ambaye ametuokoa. Haleluya! Tunashukuru tena Mungu, unaweza ukakaa. Jana tumezungumza juu ya neema ya Mungu na tulianza katika kitabu ya Tito sura yake ya 2 shairi yake ile ya 11. Biblia ikatuambia kwamba neema ya Mungu imeonekana tena inayoleta wokovu kwa wanadamu wote, na tukaongea kwa kifupi kwamba neema ni Yesu Kristo. Kwa hivi tukaingia katika Biblia ndani ya Agano la Kale, tukaonyesha ngazi ile ambazo Biblia imefunua ndani Kristo. Tukaona, tukaingia ndani ya hema na tukaongea juu ya rido ambayo ilikuwa kwa mlango ya kuingia katika ua ya maskani. Tukasema rangi ya kwanza iliyokuwa juu ya rido ilifunua Kristo kama aliye na asili ya mbinguni, na tukasema ukipanda mwa ile ngazi katika maisha yako ya kiroho, kuna vitu vitafanyika ndani ya maisha yako, kwa sababu Yesu kama mwana wa Maria hana uwezo ya utendaji katika maisha ya wanadamu, lakini Yesu kama Mungu ana uwezo ya kuleta mabadiliko ndani ya maisha ya mtu. Unaposoma kitabu ya Mathayo sura yake ya 16 na unaanza verse yake ya 13, Yesu anauliza wanafunzi wake, watu wanasema mwana wa Adamu ni nani? Wanafunzi wakamwambia, wengine wanasema Yeremia, wengine Eliya na wengine mmoja wa manabii. Kwa hivi akageukia wanafunzi wake anawauliza, na nyinyi mnasema mimi ni nani? Maandiko anasema Petro akasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye juu. Na Yesu akamwambia, mwili na damu havikufunuliwa jambo hili, isipokuwa Baba aliye mbinguni amekupa hii mafunuo. Ukisoma ndani ya Mathayo kuanza ile 16, kwa sababu kitu ambacho Yesu alilenga waelewe kwamba ni mwana wa Mungu, na ni jambo ambalo Wayahudi walipenda wakataze Yesu kujiita mwana wa Mungu, kwa sababu anasema anajifanya kuwa sawa na Mungu. Haleluya! Yesu ni Mungu na tena ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo Yesu akamwambia Petro, akasema mwili na damu havikufunuliwa ili jambo, lakini ni mafunuo umepata kutoka mbinguni. Na akaelewa kitu hiki, kwa sababu wamejua kwamba niko mwana wa Mungu, inayo maana watatembea na jina langu na ishara zitatembea pamoja na wao. Na akawaambia tunaenda Yerusalema, mwana wa watu atatiwa katika mikono ya watu, atauawa na baada ya siku 3 atafufuka. Kwa sababu alikuwa anajua misio yangu na hapa watu inaisha, kwa sababu wameelewa kwamba niko mwana wa Mungu. Mu maisha yako, wakati unaingia muibada, wakati unatembea na Yesu katika imani, elewa kwamba Yesu ni Mungu, na kama unamuelewa kama Mungu katika maisha yako atabadilisha mambo. Haleluya. Kabla nikamate pointi ambayo nitazungumzia leo, kwa sababu tunaendelea na neno hili ambalo tunaita uwezo unaokaa katika neema ya Mungu. Na leo nitasema kwamba neema itakuingiza kwenye wazazi hawangepaswa kuingiza. Neema ya Mungu italeta baraka mu maisha yako zenye haungekutana na Mungu mu maisha yako hazingeingia ndani. Lakini kabla niingie pale, niongee kuhusu kwanza aina ile ya watu wanaobeba Biblia. Na kama mimi naongea juu ya aina ile ya watu wanaobeba Biblia, Ni juu ya kusaidia mtoto wa Mungu uliokoka. Haiko kila mtu anasimama na kuhubiri habari njema umkimbilie. Haiko kila mtu anasimama anaanza fungua Biblia na kuanza ifundisha umsogelee. Hapana. Ndani ya Biblia kuna aina nne ya watu ambao wamezungumziwa, na hawa watu wanaibeba Biblia, lakini aina moja ni wale ambao walikutana na Mungu na wakawa waaminifu katika mwito Mungu aliwapatia, na wanatembea na Mungu kulingana jinsi Mungu anataka. Lakini aina nne ni mabandia. Aina ya kwanza ni watu walioanza na Mungu vizuri, lakini wakaanguka ndani ya dhambi katika safari ya imani. Unajua Biblia inasema anayedhania kwamba anasimama angalia asianguke. Kuanguka iko normal mu vie chrétienne, lakini kitu ya maana, ambia Mungu akusaidie usikuwe ndani ya benye bataanguka. Amina, amina. Balianza na Mungu, baadaye akaanguka. Baada ya kuanguka akashindwa tubu na kutengeneza, na anachanga maisha ya dhambi na maisha matakatifu, anatembea na vyote viwili. Na kama utaingia mikono ya mtu namna sawa, maisha yako ya kiroho inaingia mhatari, kwa sababu maanguko yake anaikamata ikuwe mafundisho, na wakati anaikamata ikuwe mafundisho, utakutana mtu iko na defendre zambi yenyewe iko ndani. Na ni wengi leo, Bwana usaidie, ni wengi leo ambao walianguka jana katika maisha ya kiroho, maisha ya utumishi, maisha ya kutumikia Mungu, lakini wakashindwa tubu, wakashindwa tengeneza, na leo mafundisho wanayotembea nayo ni mafundisho mabaya. Wakati yenyewe tuliokoka zamani Butembo, tulikuwa na watumishi wenyewe tuliheshimu na wenyewe tulikutana ndani ya huduma. Maneno walioifundisha zamani haiko ndiyo maneno wako nafundisha leo. Wengi walianguka ndani ya dhambi, na baada ya kuanguka ndani ya dhambi wanabakia ndani ya huduma, na leo mahubiri yao imegeuka. Nimekutana mtu mwingine anasema kuzini haiko dhambi, kama umeokoka tutaingia mbinguni kwa njia ya neema. Biblia inasema neema haiko sababu ya kufanya dhambi. Ndani ya ile Tito sura yake ya pili kuanza verse ya 13 banasema neema ni mwalimu mwenye anatufundisha kukatala mabaya. Sasa ukianguka mikono ya mtu namna sawa, maisha yako ya kiroho inaingia mhatari. Aina ya pili ya watumishi wanaobeba Biblia ni wale waliowekwa na watu. Kuna mtu ambaye anakuwa mtumishi na anakuwa mtumishi kwa sababu watu wanamuweka, na kama watu wamekuweka katika utumishi, utafundisha mafundisho ya watu, kwa sababu ukifundisha kweli ya Mungu, waliokuweka wakichukia watakufukuza. Na leo kuna watumishi wengi wameharibu utumishi, wameharibu sura ya utumishi kwa sababu wanaongozewa na watu katika kufundisha somo ambazo watu wanawapatia. Utumishi haiko kufundisha somo zenye watu wanakupa, hapana. Utumishi ni mwito, na hii mwito inatembea na vitu mbili. Kitu ya kwanza kuzungumza na Mungu, na kitu ya pili kusikiliza Mungu. Unajua kuna vitu ambavyo unaweza fanya kama mtumishi wa Mungu, watu hawatakuelewa haraka, kwa sababu hawakusikiliza Mungu pamoja na wewe. Unaposoma kitabu ya Kutoka utaelewa wakati Musa anaenda ambia Farao na wana wa Israeli kwamba Mungu awaache. Maandiko anasema Farao akasema halijui Mungu, na kwa sababu halijui Mungu halitaruhusu wana wa Israeli waende. Na maandiko anasema akaongeza mateso ya wana wa Israeli, na wana wa Israeli wakamwambia Musa, ulipoenda kwa Farao umeacha tunaingia mshida, kwa sababu hawakuelewa kama vile Musa anavyoelewa.
Haleluya. Haleluya. Mtumishi wa Mungu hawezi fundisha juu watu walimpatia somo zenye atafundisha, hapana. Lakini mtumishi wa Mungu anakuya na mafunuo ya Mungu, anakuya na siri ya Mungu ambayo Mungu amemupa kwa ajili ya watu ambao Mungu amempatia aweze kuwaongoza. Kwa hiyo kuna makanisa ambayo watumishi wamewekwa na watu, watu wanaweza chagua na wanasema fulani ndio tunapenda atuongoze, na ule mtu atafundisha wenyewe inatoka mkichwa. Aina tatu ni watu wanaojiweka kwa kazi ya Mungu. Unajua kazi ya Mungu ndani muna heshima, kazi ya Mungu ndani muna baraka. Wakati nilikuwa nafundishwa namna ya kutumikia Mungu, kiongozi ambaye alikuwa ananiongoza alikuwa ananiambia, Daniel, kama utakula $1 mkazi ya Mungu usivunjike moyo. Mwenye alikupa $1 leo umuombee Mungu, akimubariki anainuka, ule kesho atakupa $100. Kama mtu anakupa $100 usivunjike moyo, ombea mwenye anakupa ile $100, kesho atakupa $1000. Mwa ile miaka ya zamani ilikuwa kama historia, walikuwa kama wanaongea vitu ambavyo ni hadithi. Lakini baada ya miaka tulipoendelea pamoja na Mungu, Mungu akaanza kuletea watu na ukaanza ona mtu anakupa $10, ulimwombea, naona miracle ya Mungu, baadaye anakuya na tendo ya shukurani. Unaenda angalia muko $100, unaenda angalia muko $200, unakumbuka sasa yenyewe alikuwa anakuambia. Bwana usaidie. Hata zile heshima, zile baraka zinaacha wengi wanaingia mkazi ya Mungu, lakini na hana mwito. Kazi ya Mungu haiko yenyewe tunafanya, lakini kazi ya Mungu inaanza na mwito, na mwito inakuya nyuma ya wokovu. Hauwezi anza kuwa mtumishi juu ulisoma masomo na hauyaokoka. Pana masomo itakufundisha, ndani ya somo itakufundisha kuru ya homiletic, na wanaweza kuambia kunakuwa kiingilio, kunakuwa upambanuzi na kunakuwa kifungo ya somo, na wanakuambia kiingilio utaongea hivi hivi, na kupambanua utaongea hivi hivi, na kwa mwisho unamaliza na unakamata gisi walikuambia, unasoma Biblia na unafundisha watu wanabarikiwa. Lakini swali la maana, je, una mwito? Mtu ambaye ana mwito anaweza kuwa hajui ubiri, ataongea maneno mbili tatu, lakini ile maneno Mungu ataishindikiza na nguvu, paske Mungu ndiye alimuita na Mungu ndiye alimpatia huduma. Aina ya tatu ni watu ambao wanajiweka mkazi ya Mungu. Aina ya nne ni wenye shetani anaweka. Na mwache niwaambie kama nabii wa Mungu, leo Butembo kuna watumishi wengi wa shetani. Hawa watumishi wa shetani lengo yao ni kuchanganisha Wakristo, na ndio kwa maana ningekuambia usingekuwa Mkristo wa kutangatanga. Leo uko hapa, kesho utakusikia unaenda kule, kesho yako unakuwa kule, maisha yako ya kiroho itaingia mshida. Leo ukifuata redio utasikia kuna manabii na wengi wanajiita manabii wakubwa. Anasema yeye manabii wengine bote ni watoto. Mkazi ya Mungu hatutafute ukubwa. Biblia inasema mwenye atakuwa mkubwa ajifanye kuwa mtumishi wa wengine. Sasa kama wewe unakuya juu ya ukubwa, manake umepotea. Unaona, mimi nazoea ambia watu, tungekuwa watumishi wenyewe tunatafuta pesa. Kama leo Butembo tuko na magari nzito nzito, wanausaidia. Nilianza ubiri Butembo mwaneno na tweet. Leo tuko 2020, tuko 2025. Manake mimi nafanya veseta. Na Butembo niko na neema, niko na kibali, nimepata nafasi mroho za watu. Kuko mtu mwenye mimi naweza ita ananipa pesa facilement bila shida. Juu ya nini? Paske anajua huyu nimetembea naye na mimi najua ni nani, ni mtumishi wa Mungu. Me hii wakati ya kusema mimi naweza kuya nitabirie mtu juu nipate pesa kwa yeye, ile si. Na sina wakati ya kukia lialia kwako, niko na shida na niko natembea na Mungu mwenyewe anaweza, ile hapana. Ningali naamini Mungu na ningali nategemea.
Kama leo ananipa, mimi nasema jina lake libariki. Kama leo anakubali nipitie vipindi vya matatizo, mimi nasema jina lake libarikiwe. Paske mbele ya Mungu kila maisha tunapitia ni mafundisho. Usifanyake erreur, unapitia vipindi unashindwa kokota ndani somo. Kama unapitia shida, Mungu anakufundisha. Kama unapitia raha, Mungu anakufundisha. Unaweza pitia magonjwa, mwa ile magonjwa wewe unafikiri unateseka, akumbe muko somo za Mungu. Jana nimepatia témoignage, bibi yangu hana matrice. Na nikamwambia Mungu ametupatia watoto tano mneema naye ya Mungu. Mwa hii kipindi ya miaka 5 ya utasa, Mungu alinifundisha. Na Mungu akanipa mzigo ya kuona uchungu wenyewe watasa wanakuwa nao. Wewe mwenyewe huyapitaka pale ukiombea tasa, na mimi mwenyewe nishapita pale nikimwombea. Maombi yetu itapisha. Paske mimi najua aibu yenyewe iko pale. Wewe unaomba lakini aibu ya pale haujawahi ipitia. Unaposoma Wakorintho wa pili, Biblia inasema shetani anajigeuza kuwa malaika wa nuru. Na Biblia inasema si jambo la ajabu hata watumishi wake na wanajigeuza kuwa mitume wa kweli. Kwa hivi kama umekutana na watumishi wabaya, maisha yako ya kiroho inaingia muhatari. Lakini nakuombea magharibi ya leo, Mungu akukutanishe na mtumishi atakaye kusaidia katika maisha yako ya kiroho. Uanze na Mungu na umalize pamoja na Mungu. Hebu mwache niwaambie, lengo ya utumishi haiko tuombee watu wapone, haiko tuombee watu wauze magari. Lengo ya utumishi tutembee na watu na tuwaingize mbinguni. Ndani ya Luka sura yake ya 10, nafikiri 10 verse ya 17 hadi 20, Biblia inasema wanafunzi wanarudia na furaha mbele ya Yesu, wanasema Bwana, mapepo imetutii kwa jina lako. Mwa ile verse ya 20 Yesu anawaambia msifurahi juu mapepo na watii, lakini mfurahi juu majina yenu imeandikwa mbinguni. Mu maisha ya kiroho, jambo la maana siku moja uonake Mungu. Kitu ya maana siku moja nionake Mungu. Paske vyote vyenye tuko navyo ni vya muda na vinapita. Mwache niwaambie, pesa zinatumika juu ya mwili. Vyakula unakula inatumika juu ya mwili, na mwili ya mwanadamu haina shukrani. Unaweza ilisha jinsi unataka, unaweza ivalisha jinsi unataka, lakini ile mwili haina shukrani. Wala usaidie. Aina tano ya watumishi ni wale waliokutana na Mungu na wanachunga mwito yao, wanatembea katika njia ambayo Mungu aliwaitia. Na mimi nakuombea magharibi ya leo, Mungu akupatie mtumishi utakayetembea naye, mwenye atakuwa somo kwa maisha yako, mwenye ataongea kama Paulo, mwenye anasema munifate namna mimi ninavyomfuata Kristo. Hapana, wewe ufanye venye mimi nakwambia, lakini usitembee kulingana na matendo yako. Uko ndani ya dhambi, unatufundisha utakatifu. Uko ndani ya dhambi, unatufundisha kutembea pamoja na Mungu. Haiwezekani. Mtumishi mzuri ni mwenye maisha yake nafundisha watu, na tuelewe kwamba matendo yako inaongea kuliko maneno unasema, na maisha unayoishi ndani ya siri, kesho ile maisha itaonekana. Tembo tulikuwa na watumishi wengi ambao tuliamini sana, lakini walikuwa naishi maisha ya giza ndani ya siri, na ikafika muda wote wakatoka nje. Tukashangaa tunasema, si neema ndio tulikuwa na yua kama tuko nyuma ya wanaosaidia. Haleluya. Tukamate kitabu ya Ruta, ni pale tunapata somo yetu ya magharibi ya leo. Neema ya Mungu, uwezo wa neema itafanya uingie kwenye bazazi yako abakufikaka. Neema ya Mungu itafungula baraka kwa maisha yako, itafanya ishara za Mungu zikuwe kweli kwa maisha yako. Unajua neema inatuokoa, lakini baada ya kutuokoa haituache pale. Hiyo neema Inatutengenezea maisha. Unaposoma kitabu ya Yeremia sura yake ya 10 ya 29 verse yake ya 11, Mungu anasema najua mawazo ninawaza juu yako. Anasema si mawazo mabaya, bali ni mawazo mazuri. Kwa hiyo wakati neema inatuleta ndani ya wokovu, inatuleta ndani ya imani, zaidi ya kutuleta imani, inatubeba mbali pamoja na Mungu. Daudi anasema ufanye Bwana akuwe utamu ya maisha yako na yatakupa haja ya moyo wako. Ndani ya moyo wako unataka nini? Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akupe kazi, Mungu akuponye magonjwa. Fanya Bwana akuwe utamu ya maisha na atakupa kile ambacho roho yako inataka. Kitabu ya Ruta sura yake ya kwanza, tunaanza verse yake ya kwanza na tunafika ile ya tano. Ruta sura yake ya kwanza, tunaanza verse ya kwanza tunafika ile ya tano. Biblia inasema hivi: na ilikuwa katika siku za waamuzi, wakati walipohukumu, njaa ilikuwa katika nchi. Mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda akakwenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mke wake na wana wake wawili. Jina la mtu yule aliitwa Elimeleki, na jina la mke wake aliitwa Naomi, na jina la wana wake wawili Malona na Kiliona, Waefrata wa Bethlehemu Yuda. Wakafika katika nchi ya Moabu, wakakaa kule. Elimeleki mume wake Naomi wakakufa, akaachwa yeye na wana wake wawili. Wakaoa wanawake wa Moabu, na jina la mmoja liliitwa Orpa na jina la mwingine liliitwa Ruta. Wakakaa kule kama miaka 10. Malona na Elimeleki wakakufa wote wawili. Mwanamke akaachwa ameondolewa na wana wake wawili na mume wake. Amen. Haleluya. Neema ya Mungu itakubeba mahali wazazi walikuwa hawawezi kubeba. Neema ya Mungu itakuingiza mahali ambako ungekuwa haungefikaka. Mungu tunataka zungumzia ndani ya hii usomi, wanamuita Ruta. Huyu Ruta alipata neema. Neema inamtembelea. Tunapoisoma Biblia, Biblia inatuambia kwamba Ruta anatoka ndani ya kizazi ya watu waliolaaniwa, watu waliokuwa chini ya laana, na ndani ya hii maisha ya laana akatembelewa na neema, na hiyo neema alikuwa kijana aliyetoka katika jamaa ya wabarikiwa, akamchumbia, akamuoa na akamfanya mke wake. Tunapoisoma Biblia, maandiko ya Biblia yanasema mtu mmoja ambaye aliitwa Elimeleki alikuwa anakaa katika Bethlehemu ya Yuda. Alikuwa na mke wake aliyeitwa Naomi. Njaa ikaingia katika nchi yao. Njaa iliingia kwa nini? Ni kwa sababu kulikuwa kiongozi mmoja aliyeitwa Yoshua, na huyu kiongozi aliyeitwa Yoshua katika huduma yake, katika utumishi yake, alishindwa kuandaa mtu atakayekuwa nyuma yake. Tuelewe kwamba Yoshua aliandaliwa na Musa, na kila ambaye ni mtumishi ana mzigo ya kuandaa mtu nyuma yake. Kama hutaandaa mtu, wakikuzika leo na huduma yako inazikiwa. Kuna vitu karibu tatu vitafanya uandae mtu. Kitu ya kwanza ni magonjwa. Kuna wakati unaweza gonjwa na huduma hautaweza ifanya. Kuna wakati unaweza pata magonjwa na huduma unabeba inakufa. Kitu ya pili itafanya uandae mtu ni safari. Unaweza safiri. Wanadamu hatuna mahali ambako umepandwa kama mti.
Unaweza toka Butembo, ulikuwa unaikala Butembo, unahamia Beni. Unaweza toka Butembo unahamia Bunia. Kama ulikuwa umeandaa mtu, ulikuwa umezaa mtu nyuma yako, baada ya wewe kuondoka, huduma haitakufa. Bwana usaidie. Kama mimi nafundisha maisha. Nimeoa mke ambaye ni mwimbaji, na baada ya kumuoa tukaanza naye kama mtafsiri wangu, na baada ya kutembea naye kama mtafsiri wangu, leo ni mhubiri na nahubiri hata zaidi yangu, na nikienda halina shida. Nyumbani tumeanza selile kunyumba, tunafikiri Mungu akitusaidia mwisho wa hii mwaka tunaweza fungula paroisse kama inawezekana. Tulienda na mzee Bulongo na nilifanya Bulongo wiki 2, sina tatizo yoyote sababu nimeshajizaa, nimejiweka ndani yake, huduma yangu iko ndani yake, nikitoka anabakia na kazi. Kwa hivyo Yoshua alipokuwa anaongoza wana wa Israeli, alizaliwa na Musa, aliandaliwa na Musa, lakini akashindwa kuandaa mtu nyuma yake. Na Biblia inasema wakati Yoshua anakufa, wana wa Israeli wakaingia katika kipindi cha uamuzi. Na kwa hii kipindi Israeli wakachanganyikiwa sana, kwa sababu walikuwa hawana kiongozi, walikuwa hawana mtu anaweza simama mbele yao. Hata ndani ya maisha yako ya kiroho, mtu anakuwa na aina mbili ya wazazi. Aina ya kwanza tunaita mzazi aliyekuzaa katika imani, ambaye kumpitia uliamini Yesu na ukapatia Yesu maisha yako. Aina ya pili ni mzazi atakayekuzaa katika huduma. Kama tumeokoka, Mungu ametuokoa ili tumtumikie, na baada ya kukomaa katika maisha ya kiroho batakufundisha namna ya kutumikia Mungu. Na atakaye kuingiza katika huduma tunamuita baba wa huduma. Kwa hivyo Yoshua akapitiza muda, akapitiza wakati, na hakuwa na mtu aliyeandaa, akaacha shida inaingia katika Israeli. Na hiyo shida iliyoingia katika Israeli ikaacha Elimeleki anakimbia nchi yake. Na kwa sababu ya kukimbia nchi yake, maandiko anasema akaenda poteza uzima wake na akapoteza uzima ya watoto yake wawili. Kwa hivyo mke wa Elimeleki Naomi akakuwa mjane, na hawa binti wawili ambao walikuwa waliana wake nao wakafiwa na waume zao. Haleluya, haleluya! Wakafiwa na waume zao. Maisha ya huyu Elimeleki, maisha ya huyu Naomi, samahani, baada ya kufiwa na mume wake na wana wake wawili yalikuwa ya shida. Kwa hivyo unaposoma Biblia, maandiko anasema aliposikia kwamba Mungu amekumbuka Israeli, maandiko anasema akarudia kwao, na alipofika kwao wakamwita Naomi, akasema msiniite Naomi bali muniite Mara, maana Mungu amenitendea mambo machungu. Mambo machungu kwa nini? Maana amepoteza mume wake na amepoteza wana wake wawili. Bwana usaidie sana. Alipoteza mume na anapoteza wana wawili. Jambo linalonishangaza ni hili. Elimeleki maana yake Mungu ni msaada wako. Mtu ambaye Mungu ni msaada wake, Mungu anaruhusu aende pitia shida, aende pitia matatizo. Kwa nini? Ni kwa sababu ndani ya maisha yake ya kiroho alikuwa hana wakati ya kusikiliza Mungu na wakati ya kuongea. Haleluya. Elimeleki anatoka katika Bethlehemu ya Yuda, anakimbia katika nchi ya Moabu. Wakati anaenda Moabu, anatoka Yuda. Kuna wakati aliuliza Mungu, ukisoma kitabu hautasikia mahali aliuliza Mungu juu ya kutoka katika nchi yake. Alienda kwa mawazo yake mwenyewe, kwa nia yake mwenyewe, na ikasababisha kuangamia yake na kuangamia watoto wake. Ndugu zangu, Kuwe na wakati ya kuuliza Mungu mu madécisions tunafanya. Biblia inasema katika Yeremia chapitre 33 verset 3, Mungu anasema mniite nami nitawajibu na nitaonesha mambo makubwa msiyoyajua. Mu maisha yako uko mambo ya siri yenye haujui. Ndani ya hii kanisa kuna mambo ya siri yenye haujui, mchungaji. Na kama utakuwa na muda ya kuongea na Mungu, ya kuzungumza na Mungu, Mungu atakufunulia siri zenye ziko ndani ya kanisa. Na Mungu akufunulia siri, utakapotembea katika njia za Mungu utakutana mambo inakamata na mambo inatembea. Yesu anasema mimi ni mzabibu, na anasema kila tawi juu yangu litazaa matunda. Kila mtu ambaye ni tawi inakuwa juu ya Kristo lazima uzae. Biblia inasema katika Matendo ya Mitume sura ya 2, Biblia inasema kanisa la kwanza Mungu aliliongeza siku baada ya siku. Kwa hivi kama unaweza kuwa na huduma isiyozaa, kuwa na wakati ya kujiuliza kwa nini anizaa. Inayo maana kuna vitu vya siri ambavyo haujui, na mwenye anaviona vya siri ni Mungu wa mbinguni. Mwenye anajua vya siri ni Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo utakapoanza ongea na Mungu, Mungu naye ataongea na wewe. Maana anasema uniite, nitakuonesha mambo ya siri usiyoyajua. Mungu atakuonesha siri. Mungu atakuonesha mahali vifungo viko, na Mungu anakuonesha njia ya kupitia, na unakutana mambo inabadilika. Haleluya, haleluya. Kwa hivi nguvu ya neema inayotubeba katika agano ya baraka ni pale inazungumzia, na nitaongea juu ya hawa binti wawili ndani ya Rutha sura ya kwanza, tunaanza ile verse yake ya 15, ile uchaguzi ambayo wamefanya. Rutha sura ya kwanza verse yake ya 15, Biblia inasema hivi: akasema, tazama shemeki wako amerudi kwa watu wake na kwa Mungu wake, rudi na wewe ufuate shemeki wako. Rutha akasema, usinisihi kukuacha wala kurudi, nisikufuate, maana pahali wewe unapokwenda nitakwenda, na pahali wewe unapokaa nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Na pahali utakapokufa nitakufa, na pale utakapozikwa nitazikwa. Bwana anitendee hivi na kuzidi tena, ila kufa ndiyo itatutenga mimi na wewe. Na wakati alipoona alikataa sana kwenda, naye aliacha kusema naye. Amen. Tukamate ile verse yake ya ngapi? Ya 8, verse yake ya 9. Bwana awawezeshe nyinyi mupate raha kila mtu nyumbani mwa mume wake. Akawabusu, akapaza sauti, wakapaza sauti zao wakalia, wakamwambia hapana, lakini tutarudi pamoja nao kwa watu wako. Naomi akasema, rudieni binti zangu, kwa nini mnakwenda pamoja nami? Kuna wana wengine tumboni mwangu, wao waume wenu? Rudieni binti zangu, kwendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee na siwezi kupata mume tena. Lakini nikisema ninatumaini hata nikikuwa na mume usiku huu, na kama nikizaa wana, mtawangoja hata watakapokuwa wakubwa, mtawangoja msiwe na waume wengine. Hivyo binti zangu, maana ninaona uchungu mwingi kwa ajili yenu, kwa sababu mkono wa Bwana umeondoka juu yangu. Amen. Rutha pamoja na Orpa walipata neema ya kuolewa, na hiyo neema inawabeba ndani ya agano ya Mungu wa baraka. Mungu wa baraka ni Mungu wa Israeli. Rutha na Orpa tulisema wanatoka mkizazi ya laana. Kitabu ya Mwanzo sura yake ya 19 Tunaanza shairi yake ya 30. Ruta na Orpa wanatoka ndani ya kizazi ya laana, kizazi ambayo baba amezaa na watoto wake, watoto wawili. Kitabu ya Mwanzo sura yake ile ya 19 shairi yake ya 30. Loti akapanda hata Zoari, akakaa milimani na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Zoari, akakaa pangoni yeye na binti zake wawili. Na mzaliwa wa kwanza alimwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu wa kuingia kwetu sawasawa na njia ya dunia yote. Kuja tumnyweshe baba yetu mvinyo, na tutalala pamoja naye, tupate kuchunga uzao kwa baba yetu. Wakakunywesha baba yao mvinyo usiku ule, na mzaliwa wa kwanza akaingia akalala na baba yake, naye hakujua wakati alipolala wala wakati aliposimama. Na ilikuwa kesho yake mzaliwa wa kwanza kamwambia mdogo, tazama, nimelala na baba yangu jana, na tumnyweshe mvinyo tena usiku huu, nao utaingia na kulala pamoja naye, tupate kuchunga uzao wa baba yetu. Wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule, na vile vile mdogo akasimama akalala pamoja naye, naye hakujua wakati alipolala wala wakati alipoamuka. Hivi binti za Loti wakachukua mimba kwa baba yao. Mzaliwa wa kwanza akazaa mwana, akaita jina lake Moabu. Yeye ni baba ya Wamoabu hata leo. Na mdogo yeye vile vile akazaa mwana, akaita jina lake Beni Ami. Yeye ni baba ya Waamoni hata leo. Watoto wanatoka ndani ya kizazi ya laana. Ni kizazi ambayo watoto walizaa kwa baba yao, binti wanazaa na baba yao. Unapoisoma kitabu ya Kumbukumbu la Torati na kitabu ya Kutoka, kitabu ya Walawi, Biblia inasema alaaniwe anayeona uchi ya baba yake. Kwa hivi Ruta pamoja na Orpa walikuwa walaaniwa. Kwa neema watoto wa Elimeleki wakawapenda, na katika kuwapenda wakawaingiza katika agano ya baraka, kwa sababu baraka haiko vitu, lakini baraka ni kukaa chini ya neno ambalo linatangazwa kwa maisha yako. Unaweza kuwa na vitu leo na vitu vinaweza toweka wakati yoyote, lakini aliye na neno juu yake asema Bwana wa majeshi, hili neno litafanya fanikiwe hata mahali hakuna chochote. Ndio kwa maana ukiona Yakobo na Esau, Esau aliona vitu vya kimwili, lakini Yakobo akajua lazima nipate baraka ya maneno ya baba. Na maandiko anasema alienda kwa Labani na fimbo tu, lakini akatoka na makundi ya wanyama, akatoka na makundi ya vitu, maana baraka ilikuwa juu yake. Bwana usaidie. Yusufu wakati anaenda Misri alienda na baraka. Maandiko anasema Potifari alipomuona ameingia nyumba yake, akatambua kwamba wakati Yusufu ameingia nyumba yake, vitu yote ya nyumba yake vimefanikiwa, na akamweka juu ya mambo yote yaliyokuwa katika nyumba yake. Baraka ni maneno wanatangaza kwa maisha yako, na ile maneno ndiyo itafanya ufanikiwe. Utafanya kazi inaendelea, utagusa kitu inakamata, kwa sababu juu yako kunakuwa baraka. Kwa hivi Ruta na Orpa wakaingia katika agano ya baraka, wakati ambapo Naomi anawaambia narudia kwetu, maana nimesikia kwamba Mungu amekumbuka taifa lake. Maandiko anasema akapenda awabusu na warudie kwao. Orpa kabusu Naomi na akarudia kwao. Aliona neema akaiona ya kawaida. Unajua kuna wengi neema inawatembelea lakini wanaiona ya kawaida. Jana tulisema neema ni mtu anayeitwa Yesu. Injili ya Yohane sura ya kwanza verse yake ya 17, Biblia inasema sheria imekuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli vimekuja kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo kama mtu anakuletea Yesu, anakuletea zaidi ya pesa, Anakuletea zaidi ya vitu, kwa sababu pamoja na Yesu mambo ya nyumba yako itatembea, mambo ya kazi yako itatembea, maana Yesu ni funguo ya Mungu kwa ajili ya matatizo ya watu. Maandiko anasema Ruth akaambia mama mkwe wake, akasema, kwa nini unanisukuma niende? Unataka nikuache? Anasema nitaenda na wewe, batu yako batakuwa batu yangu, kwenye utaikala nitaikala pale, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Kenye kitanitenga na wewe ni kufa. Bwana usaidie. Kama umepata neema, hapana kucheza nayo. Kamatisha neema vizuri, tembea na neema. Unajua kwamba neema iko na kwenye inakubeba. Ndani ya Biblia waliokutana na neema, neema iliwaingiza kwenye abangeingia. Wakati Joseph banamuuza Waismaeli, wanamupeleka msoko yenye wanauzisha watu, kwa sababu mwagano la kale watu walikuwa wanauzishiwa. Maandiko anasema mwenye alikiauza Joseph msoko hakuwa mtu wa kawaida, kwa sababu neema ilikuwa juu yake. Maandiko anaongea juu ya Daudi ambaye alikuwa kupori, ambaye alikuwa kushamba, neema ikamtosha na inamuingiza mnyumba ya Saulo. Nataka neema umekuja kutana nayo mahali hapa, ikubebe mahali fulani, ibadilishe maisha yako. Penye walikuona jana ndani ya kulia, ndani ya aibu, baone maisha yako imebadilika. Haleluya! Jambo la kwanza linahitajika kama unataka neema ikusaidie, unaitwa kushinda mitihani ya kupitia. Wakati ambapo Naomi anaambia baliana yake, anawaambia murudie, ilikuwa mtihani ya kuangalia kiwango ya kutembea pamoja naye. Hali yake ama nia yake ndani ya moyo haikuwa warudie, lakini alipenda angalie roho zao. Je, viko tayari kwenda na mimi? Je, banaiwa kama baliolewa na wameshatoka majamaa zao? Kuna watu wengi katika kupitia mitihani ndani ya neema wanakimbia, na kwa sababu ya kukimbia wanapoteza baraka. Neema inawapita. Unakamata neema rejareja. Maandiko anasema Orpa karudia, alikuwa ndani ya neema, lakini anaona neema ni ya kawaida. Lakini Ruth akasema nitaenda na wewe. Uko napitia mitihani ngapi ya namna gani, ya aina gani mu maisha yako? Na hiyo mitihani, kama neema iko ndani yako, mwenyewe anaita Yesu, iko na kwenye anakubeba. Unaweza kuwa unapitia aibu, unaweza kuwa unapitia kuchekelewa na watu, unaweza kuwa unatupiliwa na watu, lakini ile neema yenyewe ulikutana nayo iko na kwenyewe inakubeba. Nakumbuka wakati uliokoka, wakati yenyewe tuliokoka, babangu alikuwa iko president wa sektere za kuparoasi katedrali, na kusudi nikubaliwe kwamba nimekutana na Mungu, mjamaa haikukuwa rahisi, kwa sababu jamaa ilikuwa ya wanadini, na wale wanadini ambao wamekomalia ndani ya dini na wanakuwa na vyeo, lakini wanaishi maisha ya dhambi. Nikaambia baba, mimi nasema nimeokoka, nimekutana na Mungu, nikaacha maisha ya kuvuta bangi, nikaacha maisha ulevi, lakini vita ingali mjamaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya dini ya jamaa. Maisha yangu katika kuendelea kutembea na Mungu, jamaa inaanza elewa na inaanza tambua kama huyu haiko gisi alikuwa na wenzake ndani ya jamaa, maisha yenyewe wanaishi ni maisha yenyewe haiko sawa. Kwa hivyo mwenyewe anaweza wasaidia, hakuna mwingine mwenyewe anaweza wasaidia ni huyu wanasaidia. Bakaanza elewa kama Mungu amekutana na mimi, Mungu amenibadilisha, lakini haikuwa rahisi, ilikuwa jambo gumu. Lakini wakati nilishinda majaribu, wakati nilishinda vipimo vilivyokuwa mbele yangu, Mungu akanipa nafasi mjama. Na bale wenyewe walinikatala, bale wenyewe walinipinga, bakanisimamisha kama kiongozi wa jamaa. Bwana usaidie. Kuna vipimo vyenye utapitia. Orpa pamoja na Ruta walipitia vipimo, na mwa hii vipimo Ruta katoka mshindi, hakuanguka katika vipimo. Maandiko anasema akamwambia Naomi, anasema ndaenda na wewe. Lazima utembee na Mungu. Na wewe unapaswa sema kama Ruta, unasema Mungu ndatembea na wewe. Nimeokoka, nilikosa mafuta kupakala, ndatembea na wewe. Batu wananikatala, ndatembea na wewe. Nilikia na magonjwa wananiombea, na mimi naambia magonjwa hayapona, ndatembea tu na wewe. Nakumbuka ndugu mmoja tumeomba pamoja naye. Mumakasi alikuwa mwenda mazimu. Baada ya kumwombea akabakia mwenda mazimu. Na karibu miezi karibu mbili, mimi nakutana mama mmoja Makasi ananiambia, papa, ule mwenyewe uliombeaka Makasi ashapona. Mimi namwambia ulimuona wapi? Sasa no, alipita hapa. Mimi namwambia ukimuona tena mwambie mimi namtafuta, mimi napenda nimuone. Mungu akacreate circumstance, mimi nakutana ule mshi. Unajua unaweza ombea mtu na anarudia jinsi alikuwa, haimaanishi kama Mungu hakusikia na kama Mungu hakutenda. Mungu anaweza kuwa ametenda zamani, lakini muujiza itatokea baadaye. Haleluya, haleluya. Mwa ile circumstance endelea na Mungu. Vitu vinakatala, vitu walikamate, endelea pamoja na nani? Na Mungu. Simama naye, usiogope. Mungu iko wabie, haiko mbaya. Tangia tumemwamini hatuya regrete. Tumeelewa kwamba Mungu anaweza. Tumeelewa kwamba Mungu anabadilishaka maisha ya watu. Ukisoma kitabu ya Mathayo sura ya kwanza, banaongea juu ya kizazi yenye Yesu amezaliwa ndani. Huyu Ruta iko mwile kizazi. Paske alijiunga, aliingia muagano ya wabarikiwa. Haleluya. Aliingia muagano ya wabarikiwa. Na wewe wakati umeokoka, wakati umeamini Yesu, unaingia muagano ya watu waliobarikiwa. Mungu anatembea na wewe polepole na iko na kwenye na kubeba. Unaposoma hii kitabu ya Ruta utaelewa kwamba ili Ruta aende fikia kuinuliwa haikukuwa kazi ya rahisi, ilikuwa kazi nzito. Alikutana miba. Maandiko anasema balikuwa nakula chakula ya kulogota mashamba. Mwa hii maisha iko na garamia mama mkwe wake, anaenda mtafutia chakula, ana mpori, mama mkwe anabakia mnyumba. Iko na ile upendo kwa mama mkwe wake, na Mungu akaenda mulipa mema paski ameingia ndani ya agano. Maandiko anasema akawa mke wa Boazi, mtajiri mkubwa katika Bethlehem. Haleluya. Neema ya Mungu iko na kwenye na kubeba. Leo kama unaweza pitia vipindi, unaweza pitia mitihani, usiogope. Tembea na Mungu, ambatana na Mungu, shikamana pamoja naye. Maandiko anasema mawazo yake juu yako haiko mabaya, lakini ni mawazo mazuri. Kesho yako itaongea vizuri kuliko leo. Benye wanakucheka leo, baache wakucheke, lakini kesho wakati Mungu atakuinua batakushangaa. Haleluya, haleluya. Mungu iko wabie sana. Niko na mtoto wangu mmoja, Mungu amembariki sana. Anaweza kuwa na depo yake yapata hii kanisa yetu karibu mara tano, yapata hii kanisa karibu mara tano. Na ule kiana tulikuwa natumika naye, anaweza kuwa umwe na ma 30, 35. Tulikuwa natumika naye, alikuwa na tafsiri, yeye ndio tulienda fungula naye mo Golgotha Bay. Mungu amembariki. Kwenye tunatoka na Mungu na kwenye Mungu anataka kutubeba ni pazuri. Mungu alituokoa kupitia neema, na ile neema ndio tunatembea nayo, na ile neema iko na kwenye inatuingiza. Kwa hiyo usiwaze umepotea njia, usiwaze kwamba utamaliza maisha jinsi umeianza. Hapana, ulianza mkulia, hautaimaliza mkulia. Ulianza muaibu, hautaimaliza muaibu. Mungu mwenyewe ulikutana naye atakuja anabadilisha vitu pole pole katika maisha.
Amina. Nataka tuende kuomba. Tunaenda mwambia Mungu mwenyewe anabadilishaka maisha ya watu, akutane na maisha yako na afanye kitu ndani ya maisha. Inawezekana unaweza kuwa umeanza maisha kiroho na unapitia vipindi vyenye hauelewi, unapitia vipindi vyenye vinakuwa vizito, unapitia vipindi vyenye una maswali mengi ndani yako. Mungu angali anaweza, na neema yake iliyokuokoa iko inatembea na wewe na iko inapanga mema ku maisha yako, haikupangie mabaya. Neema ya Mungu inakupangia mema, neema ya Mungu inakusudia mazuri. Kwa hivi kitu ya maana, ambatana na huyu Mungu kama vile Ruta alivyoambatana na Naomi, na hiyo neema iliyotembea na Naomi ikamuinua huyu Ruta na kumpatia jina katikati ya watu. Tunaenda katika hali ya maombi, unaenda zungumza na Mungu, funga macho yako na anza ambia Mungu ambaye ameacha neema, na hii neema ni mtu anayeitwa Yesu katika ulimwengu. Hii neema ikutane na wewe, ikufungulie milango mahali ambapo njia zilikuwa zimefungwa kwa maisha yako, ikupe kibali katikati ya watu. Hii neema ikuingize kwenye jamaa yako haitafikaka. Hii neema itembee.